على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله bado madrasa zaendelea, ikiwa sijakosea kuna madrasa tatu nafikiri, Madrasatul Irshad na Firqatul Muhibbin na Firqatul Salam, na pia kuna kalima, kuna wadhi tunataka tutolewe na mahali hapa singine ni ndugu yetu mkubwa wetu Alhabib Al-Allama Sayyid Abdul Qadir bin Al-Allama bin Sayyid Ahmad bin Allama bin Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali, kwa yeye ndio kutoa wadhi, na tukaonelea kulingana na watu namna hii na madaris zikisha kupiga kasida huwa zikenda zake, kana kwamba wamekuja kupiga kasida, wamekodishwa kupiga kasida, kupiga kasida kwenda zao, washamaliza kazi kwa kupata chakula. Kwa hiyo tunaomba Said Al-Habib atutolee wadhi, kwa mpaka saa 4 ndio atoe, lakini tunaona bado tutamwomba yeye atoe wadhi. Baada ya kutoa wadhi, madrasa ziendelee, na ndio tutakapofanya hafla maulidi inshallah mwakani Zawi. Baada ya kupiga madrasa mbili tatu, kutoe wadhi, kisha madrasa ziendelee, kwa sababu wadhi ni muhimu sana, tena hasa Alhabib Said Abdul Qadir watufikia sana, na hili ni kurithi kwa babake. Siku ya leo huwa ni siku ya babake Alhabib Al-Allama Said Ahmad Adnani, na siku ya jana huwa ni Al-Allama Said Ali Adnani, yani ya wazee wao. Kwa hiyo ni siku yao, na yeye ni katika mwanachuoni mkubwa ambaye tunamzingatia katika tarika, katika wanazuoni wakubwa wa East Africa, basi mmoja ni Habib Said Abdul Qadir, ndio katika wanazuoni ambaye anazingatiwa. Kwa hiyo tutaomba tumsikize vizuri, kisha tuendelee na sanaa. Na pia naona kuna mtu mmoja pale nyuma amelala, ningemwomba ainuke ama atoke kule nje, ili itakuwa si vizuri kule mwisho kule. Tamwomba awe radhi, lakini ili pale kusikiza wadhi inshallah taala. Kwa Habibi takuomba shaendelea, bado tuna hamu kwa sababu wale mabingwa sasa ni final darasa, final ndio wakati huu mwanzo wa ligi za timu zote, na kuna final. Kwa hiyo final dakika mwisho tutajua nani ambao watachukua kombe katika hafla. Na ni sawa fi dhalika mambo ya kheri yataka mashindano, fastabiqul khairati wasabiqu, mambo ya kheri yataka kushindana na haraka na wasali pia, fanyeni haraka pia, kwa fanya haraka kusikiza wake cha wasali kushindana baadaye inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwezesha, tunashukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha kufika kwenye amali ya kheri kama hii, amali ambayo kwamba ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotukusanya sisi ni kumkumbuka mmoja kati ya watu waliofanya kazi kubwa na akajitolea kwa hali na mali kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hakuna aliyekodishwa wala aliyelipwa.
Watu wote wamekuja hapa kwa kutoa chao cha mfukoni kwa ajili ya ukumbusho wa kukumbuka Alhabib Sharif Said Albir, na ukumbusho, ikiwa tutakumbuka basi tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika Qur'ani uangalie kuna wadhkur ngapi. Kwa hivyo huu ndio mwendo tuliofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wema waliofanya mema tuwakumbuke. Na tushukuru vile vile wale watu wa mrengo mwingine kwa ujio wao huku wamechemsha hisia zaidi, ziara yetu imezidi kufana.
Allahu akbar. Sallu ala Muhammad.
Chakula hakitamu mpaka kitiwe bizari, kitiwe chumvi. Basi wao wamekuwa ni chumvi ya bizari, ni chumvi na bizari. Alhamdulillah, umefurika, hakupungua mtu yeyote. Yule ambaye kwamba hakuja ni yule, hata kama wangelikuwa hawakuja, hawangekuja. Tumefanya ziara. Ziara ni sunna,
Alhamdulillah.
kuzuru makaburi ni sunna, na mwenye kusema kuzuru makaburi haifai, basi huyo ni kafiri, sio amepotea, ni kafiri. Kwa nini ni kafiri? Kwa sababu amepinga amri ya Mtume. Kuntu nahaitukum an ziyarati quburi ala yatokile fazuruha fa innaha tudhakirukum al-akhirah.
Sallu ala Muhammad.
Mtume asema zuruni, aje mtu aseme usizuru, wamempinga nani?
Mtume sallallahu alaihi
Amebakia kwa Muislamu
wasallam.
huyo, anampinga Mtume Muhammad. Kisha huyo akisema wanaozuru makaburi wanaabudu makaburi, basi huyo ashakuwa kafiri tena mara nyingine, kwa sababu Mtume alikuwa akizuru makaburi. Kwa hivyo tumepata sunna kaulia wa sunna fi'liya. Sunna ya kwanza ni amri ya Mtume, zuruni. Ala ni harfu ya nini? Tanbihi, jueni mukitanabahi. Fazuruha, yazuruni hayo makaburi.
طيب.
Hii ni sunna kaulia. Sunna fi'liya ni Mtume mwenyewe kuwa alikuwa akizuru. Hata sisi ziara yetu bado hatujaifika ya Mtume. Mtume alikuwa akisimama akitoka nyumbani usiku wa manane, usiku wa manane Mtume akitoka akenda akizuru makaburi. Sasa wewe unaposema kila anayezuru makaburi ni kuburio, ukipendelea ya kuwa Mwende kuabudu makaburi. Je, mtu huyo amebakia ni Muislamu? Oh, lakini nyinyi mwenda kuabudu makaburi. Hebu niambieni, tulioko msikitini tumekuja sote sisi kwa ziara. Nani anayeitakidi ya kuwa lile kaburi au yale makaburi yaliyoko pale kuwa ni Mungu? Ni nani? Twastaajabu sisi, tunaona ajabu sana. Watu wanaogawanya waungu wakawafanya watatu, wakakufundisha sisi tauhidi. Wao sema sisi ni aksamu tauhidi. Hapana, mwamgawanya Mwenyezi Mungu. Mwanzo maana ya tauhidi ni nini? Kupwekesha. Ukisha kuwa kupwekesha umekutilia vigawanyo, unampwekesha tena, umetoka kwenye kupwekesha. Tauhidi ima ni mmoja, mbakisheni mmoja, au vingi uvifanye ni kimoja. Sisi tauhidi kwetu sisi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Nahnu nuwahidu Allah, hatuna Mungu aitwa Rabb ambao kwamba sisi ati na makafiri twashirikiana kwa huyo. Huyo ni Mungu wa ngapi? Wa kwanza. Mungu wa pili yupo, lakini wetu sisi tu, naye ni Al-Ilah. Sasa tumewafanya wawili, mmoja mwashirikiana, sasa ni mmoja huyo, na wa pili ni nyinyi peke yenu. Sasa watu hao wenye itikadi hiyo ya utatu watake kutufundisha sisi tauhidi, watake kutufundisha sisi cha kuabudiwa ni kipi na ambacho si cha kuabudiwa ni kipi, wakati wao wenyewe wenye wako kwenye tatizo la utatu, kugawanya waungu watatu. Sasa kitu cha kushangaza zaidi ni tauhid al-asma wa sifat. Al-asma ni wingi au ni kitu kimoja? Sasa huu wingi tuufanye mmoja, tutafanya vipi? Ni kufuta majina yote tukaweka jina moja lenye kukusanya hayo majina mengi. Je, wafanya hivyo? Kwa hivyo utaona wenyewe wana matatizo. Mungu ana sehemu. Watu wenye fikra hiyo ya tajsimu waweza kufundisha sisi tauhidi kweli? Sisi tauhidi yetu ni hii: Allahu munazzahun anil ainiya wal ainiya wal kamia wal kaifiya. Mwenyezi Mungu hana aini wala hana aini wala hana kam wala hana kaifu. Lakini wao Mungu wao yupo na ana sehemu fulani yupo na amekaa kwenye kursi, amekaa. Maana ya kukaa ni nini? Kinachokaa ni kitu ambacho chenye umbo. Sasa watu wenye itikadi hiyo hawawezi kutufundisha sisi tauhid, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola wetu sisi hana aina, hana ni wapi, yuko wapi, hakuna. Wa huwa ma'akum ainama tulipo, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Basi na nyinyi pia mnasema Mwenyezi Mungu yuko na, sio yuko na sisi bijismi wala bikaifi.
Lakini nyinyi mnasema yuko mbinguni, lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu awaambia wa huwa ma'akum ainama kuntum. Sasa tena tuambiwa sisi wanadamu tulioko wapi? Kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu yuko na sisi popote tutakapokuwa. Alhamdulillah, sisi tumezuru makaburi, tumekwenda tumeomba kule, kuna ishkalia moja itakaokuwa, lakini nyinyi mnakwenda kumuomba yule. Sasa kama tumuomba kuna shida gani? Nyinyi ni mushrikina kwa kumuomba. Tayeb, hakuna wasiwasi. Je, kuomba ni shirki? Ni swala muhimu sana. Kuomba ni shirki? Kama kuomba ni shirki, basi ukimwomba mtu nipe shilingi 10, sio mushiriki. Unakupeleka ombi lako la kuomba nani? Ushakuwa nani? Sasa ni sisi tu mushirikina au na wao pia waomba? Haya ndio matatizo ambayo yamewakumba hawa watu kwa sababu hawana fahamu. Oh, haifai kuomba alikumuomba aliyekufa. Ehe, kwa ajili ya nini? Ni shirki. Allah. Kwani shirki haifai kufanywa kwa mtu aliyeko hai? Je, ukimwabudu mtu aliyeko hai huyo mushrik? Lakini je, mtu aliyekufa hanufaishi? Na waomba ndugu zangu hao wanaozunguka na vijineno wende wakasome kitabu Ruh cha Ibn Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, waangalie namna gani walivyokiri ya kuwa mtu aliyoko hai yuna ananufaika na waliokufa. Wende wakarudie kwenye Majmuu Fatawa za Ibn Taymiyyah, anakubali ya kuwa watu walioko hai wananufaika na watu waliokufa. Haya ni katika baadhi ya mambo waliyoyagusagusa hapa, na hatuna haja ya kuwajibu kwa sababu si kiasi chetu hatukuwajibu. Sisi tuwaeleza watu tu wapate kuwa na hoja za kiakili na za kidalili ya kuweza kupambana nao. Wakipambana nao mitaani, manake wawe watu mitaani huko, wajue namna ya kuwajibu. Oh, tawassul ni shirki. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tawassul ni shirki? Naam, tawassul ni shirki. Sasa ikiwa imethubutu Mtume amemfundisha mtu kutawasal, je, Mtume atabakia ni Muislamu kwenu nyinyi au atakuwa ni kafiri? Hadithu al-a'ma au hadithu dharir, yani hadithi ya kipofu aliyekwenda kwa Mtume akataka Mtume amwombee Mungu apate macho yarudi au awe na macho. Mtume akamwambia subiri, au kitaka nitaomba. Akamsisitiza Mtume ya kuwa ataka yeye macho yake yarudi. Mtume akamwambia nini? Nenda katawadha. Baada ya kutawadha, Mtume Hakumwambia njoo kwangu nikuombe, amwambia omba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika nabiyyi rahma, ewe Mola, mimi nakuomba na naelekea kwako kupitia kwa Mtume Muhammad, mtume wa rehma. Hawa wanapotosha sema la, ni mtume aliyemwombea. Sasa kama mtume amuombea, angemwambia yule omba hivi. Wakati unampa mtu dua ukamwambia soma dua hii itakusahihishia mambo yako, huwa ni wewe umemwombea au umempa kitu cha yeye kidogo mwenyewe? Na hadithi hii ni sahihi, haina shaka. Hata wale waliopinga wakifika mbali wasema hii ni hadithi hasan. Walhasanu biqismaihi kasahihi fi hukmihi, sahihun hasan lidhatihi wa hasan lighairihi. Kwa hivyo hapa pia wameakulia watu. Je, tawassul na tabarruk ni ipi ambayo kwamba ni kubwa zaidi? Tabarruk. Kwa sababu tabarruk unachukua kitu cha mtu kinachotokana na dhati yake au kitu ambacho kwamba kina mafungamano na yeye ukakifanyia tabarruk. Wafuasi wa Ibn Taymiyyah walitabarruk na Ibn Taymiyyah. Nenda karudie kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya, katika tarehe yake Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah ametangulia kufa, Ibn Kathir akamzika. Ibn Kathir aeleza yaliyojiri alipokufa Ibn Taymiyyah. Moja katika mambo ambayo kwamba walioyafanya wanafunzi wa Ibn Taymiyyah ni kuchukua vilemba vao kuvirusha kwenye jeneza lake na kutabaruk, kupata baraka za Ibn Taymiyyah. Yeye kutabaruk kumfika hapo kalla wa hasha, walitabaruku na choo chake, walitabaruku na choo chake, yale maji aliyooshewa Ibn Taymiyyah, na ukioshwa pajua kutoka na vitu gani vinavyokamuliwa, au sio? Basi vile vilivyokamuliwa kwenye yale maji walitabaruku nayo. Jamanini, ikiwa sisi tutatabaruku na hiki na kile, tuwe ni makafiri, je, wale waliotabaruku na kinyesi watakuwa vipi? Nimechukua wakati mwingi, naomba hapa nikome. Sisi tutaendelea. Alkalbu yanbah warrakbu yasir. Wassalamu alaikum warahmatullah.
صلوا على محمد.
Alhabibu, umetukatia tamu, umetukatia raha kabisa. Nilikuwa nataka uendelee, usinyamaze, kwa sababu ni faida nyingi ambazo tumezipata kwa muda mchache. Kwa hivyo inshallah Ustadh tuombee. Asante. Hiyo ndio khutba ambayo imetolewa na Habib Al-Allama Sayyid Abdul Qadir bin Allama bin Sayyid Ahmad bin Allama Said Muhammad Adnan Ahmadi ambao tulikuwa tutamani iendelee, amekata mipango. Sasa inshallah naona ziendelee zile madrasa ili tuangalie kati tena. Kuna na Zamuni. Zamuni madrasa ngapi? Madrasa madrasa haya, kuna madrasa 20 ama 25 za Zamuni. Sasa tuangalie wakati tusiwanyime na wao pia. Haya, kwa salam kisha salam.